Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo tunaadhimisha ibada ya misa takatifu kwa heshima ya Bikira Maria hapa katika viwanja vya Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Anaongoza ibada ya misa takatifu ni Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, niukaribishe tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ambapo tunaendelea na shamra shamra za kongamano la kitaifa la Ekaristi Takatifu. Karibu.
Tumaini letu mama yetu, mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Tunatumaini kwako mama yetu, tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusikilize, utusaidie sisi wanao. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Hapa duniani kuna vishawishi vingi vinavyotusonga sana, tunashinda tukiwa peke yetu. E mama, utusaidie tuvishinde vishawishi vyote. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Hapa duniani kuna mambo mengi yanayotutia giza, tunaomba utuangazie. E mama, utuonyeshe njia iendayo kwa mwanao mbinguni. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria. Tumaini letu mama yetu, Mama Maria. Tumaini letu mama yetu, e mama mwema, ndiwe tumaini letu ewe mama yetu Maria.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi. Neno la Mungu tutakalo tafakari litufundishe jinsi ya kufanya hivyo. Tujute dhambi zetu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Baba mwenye huruma nyingi, ulimweka Bikira Maria mama wa mwanao wa pekee aliyetundikwa msalabani awe mama yetu pia. Tunakuomba utujalie kwa msaada wa mapendo yake kanisa lako lizidi kusitawi siku kwa siku, tena liufurahie utakatifu wa wanawe na kuyavuta mataifa yote yaingie katika jumuiya yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 15 hadi aya ya 17. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 15 hadi aya ya 17. Ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao wa kwanza wao ni mimi. Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote, niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye, wapate uzima wa milele. Sasa kwa mfalme wa milele asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana, Mungu peke yake, na iwe heshima na utukufu milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Haleluya. Enyi watumishi wa Bwana sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mahawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketiye juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na dunia, humwinua mnyonge kutoka mavumbini Na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 6 aya ya 43 hadi 49. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba, na kuchimba chini sana, na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa. Ila hakutenda mfano wake, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini sikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana.
Mwanzo wa adhimisho hili nilidokeza kwamba leo tunaadhimisha misa hii tukimheshimu Mama Bikira Maria, mama wa kanisa. Yawezekana wengine mkajiuliza, twajua kuwa Bikira Maria ni mama wa Yesu. Hilo la kwamba ni mama wa kanisa nalo linatoka wapi? Ndugu zangu, kwamba Bikira Maria ni mama wa kanisa sio jambo ambalo kanisa limejitungulia lenyewe. Ni utashi wa Yesu Kristu, Bwana na Mwokozi wetu. Ukisoma Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 mstari wa 26 na 27, unakutana na Yesu ametundikwa msalabani na akitazama chini na kumuona mama yake na yule mfuasi aliyempenda. Hilo la mfuasi mpendwa tutalirudia. Mama yake na yule mfuasi aliyempenda. Akamwambia mama yake, mama, huyu ndiye mwanao. Alafu akamgeukia yule mfuasi mpendwa akamwambia, kijana, huyu ndiye mama yako. Katika tamko hilo, kanisa limefungamanishwa na Mama Bikira Maria. Katika tamko hilo, Yesu amelizawadia kanisa mama yake awe mama wa kanisa, na akatukabidhi sisi kwa mama yake tutambulike kama watoto wake. Kwa maneno mengine, kwa kutukabidhi kwa mama yake, Yesu ameendelea kuweka msisitizo kwamba sisi ni ndugu zake, sisi ni wapendwa wake. Na hapo nikirudia kile nilichosema, nitakigusia baadaye hicho cha mfuasi mpendwa. Itambulike kwamba kila mbatizwa ni mfuasi mpendwa wa Yesu. Lakini Unakuwa mfuasi wa namna gani? Yesu ameshaamua kukufanya uwe mfuasi. Ni juu yako uamue kuwa mfuasi mpendwa au uwe mfuasi hovyo, kadiri ya matendo yako, kadiri ya vipaumbele vyako, kadiri ya mwenendo wako, utajidokeza kuwa mfuasi anayestahili kupendwa au mfuasi hovyo. Tumwombe Mama Bikira Maria kusudi atufundishe kuwa wafuasi wenye kustahili, wafuasi wema, wafuasi wanaotoa mfano kwa ulimwengu kwamba wanamjua, wanampenda na wanamfuata na kumshuhudia Kristo. Mama Bikira Maria ambaye ni mama yetu, mwombezi wetu na mfano wetu, pia ni kielelezo chetu na mwombezi wetu. Katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 tunamkuta Mama Maria na Yosefu ambao wamehangaika kumtafuta Yesu aliyekuwa amewapotea. Na wanapomkuta hekaluni wanamwambia, "E mwanetu, mbona umetusumbua? Hujui kwamba baba yako na mimi tumehangaika siku tatu tukikutafuta?" Na Yesu akawaambia, "Je, hamjui kwamba imenipasa kuwa katika nyumba ya baba yangu?" Hayo Maria aliyasikia, na tunaambiwa kwamba aliyahifadhi ndani ya moyo wake. Hilo la kuhifadhi ndani ya moyo wake, ndugu zangu, ni neno zito linalompasa kila mmoja wetu. Alichohifadhi Maria ndani ya moyo wake ni yale yaliyomhusu mwanaye, ufunuo kuhusu mwanaye. Hakuyaelewa yote kwa mara moja, lakini aliyasikiliza, akayatafakari, akayafuatilia kwa sala na ibada, na akawa shahidi na mfuasi mwaminifu wa mwanaye. Sisi tunaoadhimisha kongamano hili la Ekaristi, kwa hadhi yetu kama wafuasi, tunaitwa tufanane na Maria mama yetu. Tufananeje naye? Kwanza, tuwe watu wa neno la Mungu. Tulipende neno la Mungu. Tulisome neno la Mungu. Tulitafakari neno la Mungu. Tulisali neno la Mungu. Na tulitangaze neno la Mungu kwa walimwengu wa zama zetu. Lakini tutakapokuwa tunafanya hivyo, neno hilo litatujenga, litatuongoza, litatuangaza, litatuwezesha tutekeleze kile ambacho tumesikia tukiagizwa katika somo la Injili ya leo, kuwa na mizizi ndani yetu, kuwa na mwelekeo unaostahili, kuzaa matunda yanayostahili ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu tunayoiadhimisha itutie nguvu na ituwezeshe Kuzaa matunda yanayostahili utawala wa Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi. Ndugu wapendwa, leo tunaadhimisha misa hii kwa heshima ya Bikira Maria, mama wa Kristo, kiumbe kiteule. Kwa hiyo tuombe tukisema:
Twakuomba utusikie. E Bwana Mungu, utupe moyo wa kuwapenda kama mama yetu Bikira Maria. Utusaidie tuwe na moyo wa mapendo, e Bwana. E Bwana Mungu, utuepushe na dhambi za kujitenga nawe kama ulivyomkinga Bikira Maria na dhambi ya asili, e Bwana. E Bwana Mungu, kwa maombezi ya Bikira Maria aliye salama ya wagonjwa, wasalimishe wagonjwa wa mwili na roho, e Bwana. E Bwana Mungu, kwa sala za Bikira Maria, kimbilio la wakosefu, wahurumie wakosefu wanaokukimbilia, e Bwana. E Bwana Mungu, kwa msaada wa Bikira Maria aliye msaada wa Wakristo, wasaidie waamini wote, e Bwana. E Bwana Mungu, kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Kanisa, uchochee ndani yetu karama ya upendo na majitoleo, e Bwana. E Bwana Mungu, kwa maombezi ya Mama Maria aliye malkia wa ulimwengu, utuopoe na matetemeko ya nchi, mafuriko, majanga yote na hasa ugonjwa wa korona, e Bwana. E Bwana Mungu, utupokee kwako mbinguni, uwapokee kwako mbinguni marehemu wote, ili wafurahi nawe na watakatifu wote, e Bwana.
Salamu Maria, umejaa neema. E Baba wa mbinguni, twakushukuru kwa sababu mama wa Kristo ni mama yetu pia. Kwa ajili yake utulinde kwa mapendo ya kibaba, tupate kukupendeza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
kama moshi wa ubani. Sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Ee Bwana, upokee sadaka yetu tunayokutolea kama shukrani zetu. Ee Bwana, pokea.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, pokea dhabihu tunazokutolea, usigeuze ziweze kutuletea wokovu. Na kwa nguvu ya sadaka hii na kwa mapendo ya Bikira Maria mama wa kanisa, tutiwe moto tupate kushiriki kazi ya ukombozi pamoja naye. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Ee Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nasi katika adhimisho hili kwa heshima ya Bikira Maria mama wa Kanisa, tukutukuze kwa shangwe ipasavyo. Yeye alimpokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na alipomzaa Muumba alimleta duniani mwanzilishi wa kanisa. Alipokuwa chini ya msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu, akawapokea wanadamu wote kuwa wanawe. Ndio hao waliojaliwa uzima wa Mungu kwa kifo chake Kristo. Na wakati mitume walipokuwa wakimngoja Roho Mtakatifu aliyeahidiwa, Bikira Maria aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Lakini baada ya kupalizwa mbinguni, anaendelea kulipenda kanisa lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanawe. Kwa wema wake analilinda lisafiri salama kwenda nyumbani, mpaka ile siku tukufu ya Bwana itakapofika. Kwa hiyo tunakusifu pamoja na watakatifu na malaika wote, tukisema kwa sauti moja.
Bwana kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuko sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada kwa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba Bwana huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu na askofu wetu mkuu Ruzoka na askofu mkuu Ruwaichi anayetuongoza katika adhimisho hili, pamoja na maaskofu wote, wakirero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu
uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako utuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani kwa ishara ya kuinamiana.
Yako ifaa kutulinda roho na mwili na kutuwia dawa ya kutuponya. Amina. Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana.
E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Na mwili na damu ya Kristo itulinde tufikie uzima wa milele.
Tuombe. E Bwana, tumepokea amana ya wokovu na ya uzima wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulijalie kanisa lako liyaelimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili kwa msaada wa Bikira Maria mama yetu. Tunaomba hayo Roho Mtakatifu aijaze dunia yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu. Tunamshukuru Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kutuongoza katika ibada hii ya misa takatifu na tafakari ambayo ametupatia. Mara baada ya misa hii, baba askofu pamoja na mapadri watakwenda kubadilisha mavazi ya misa na baadaye watarudi hapa ili tuendelee na mada ambazo tunazo siku ya leo. Hivyo ninaomba tusitawanyike sana. Kama mtu ana dharura basi twende mara moja na kurudi. Mungu awabariki nyote, tumsifu Yesu Kristo. Saa 4:20 turudi hapa tuanze mada.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Tangu sasa na hata milele.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima.
Endeni na amani.
Tumshukuru.
Mtazamaji wa TBC1, tukushukuru kwa kufuatilia misa hii takatifu kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Ikumbukwe kwamba kanisa la Tanzania liliwekwa chini ya ulinzi wa Bikira Maria. Na hizi ni shamra shamra na ni mwendelezo wa kongamano la Ekaristi Takatifu kitaifa katika Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania halina cha ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Sara Pelaji. Kwa heri kwa sasa, tumsifu Yesu Kristo.